Kitabu ni kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari mmoja tu ule wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kama unaandika ujumbe, andika kushughulika na maadui wa mlangoni. Andika kushughulika na maadui wa mlangoni. Hiyo ndiyo message nataka kushare na wewe kwa dakika hizi chache, ya kwamba dakika hizi kama itakavyompendeza Bwana, tushughulike na maadui kwenye milango ya baraka zetu. Wangapi wanapenda iwe hivyo kwa jina la Yesu? Wamshangilie huyo Yesu. Anapoandika kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, haya maneno nataka uyaangalie kwa undani zaidi. Anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, na huo mlango mkubwa ni mlango wa kufaa sana. Moja ya tatizo kubwa ambalo tumelifundisha ni watu kufunguliwa milango ya baraka. Sasa tukazungumza na mafundisho kadhaa, nikawaambia hivi, kazi ya mlango ni kutenganisha walio nje wabaki nje na walio ndani wabaki ndani. Na ziko baraka ambazo Mungu amewaandalia watu, ziko somewhere. Now, ili uzifikie baraka hizo, kuna mlango ni lazima ufunguke, mtu apite kwenye huo mlango kuiendea kwenye baraka ambayo mbingu zimekusudia kwa ajili yake. Sasa iko milango ambayo adui zetu wameifunga. Haleluya. Huyaoni matokeo, unang'ang'ana hupati matokeo. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni maadui wanaojistation kwenye mlango uliofunguliwa. Ni mlango umefunguliwa, lakini adui anasimama katikati ya mlango. Kazi ya huyo adui sio kufunga mlango, no, kuzuia mtu asipite kwenda kwenye ile baraka ambayo mbingu zimekusudia. Tamko kwenye ibada hii ni moja, kwa sababu tunataka kushughulika na maadui waliopo kwenye milango yetu ya baraka. Nataka nikwambie hivi, upitaji tutakaopita kwenye milango ya baraka zetu haitakuwa spidi ya kawaida, itakuwa ni unstoppable speed ambayo nobody can afford to stop you. Haujaelewa. Kuna milango unapaswa kupita kwa spidi ambayo aliyekusudia kukuzuia atajiuliza amepitaje pitaje. Biblia inasema wakati Zera na Peresi wanazaliwa, wa kwanza akatoa mkono, wakaweka lebo wakisema huyu ndiye amezaliwa wa kwanza, halafu akarudisha mkono ndani. Wakunga wanatarajia aliyetoa mkono wakaweka alama ndiyo atakayekuwa wa kwanza kuzaliwa, atakayekuwa wa kwanza kutokea. Habari ya tofauti ni hii, maandiko yanasema aliporudisha yule mtoto mkono ndani, dogo aliyekuweko ndani alipita kwenye mpito ambao wakunga wakajiuliza, how did you break through? Umepitaje pitaje mahali hapa? Hiyo ndiyo neema itaanguka juu yako kama ndimi za Roho Mtakatifu, ya kwamba utavuka kwenye vizingiti vya milango na watu wajiulize umepitaje pitaje. Si uipokee hiyo neema iwe kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango. Number one, huo mlango uliofunguka ni mkubwa. Kama Mlango utakaofunguka ni mkubwa, lazima uwe na matokeo makubwa. Lazima upitishe mambo makubwa. Apewe sifa Yesu. Hatuna sababu ya kuifungua ile milango miwili ya pale tunapoingilia pale, hiyo main door, hatuna sababu ya kuifungua yote kama anayepita hapo ni huyu Mayele. Yaani unaambia mfungulieni Mayele aingie, alafu tufungue milango miwili. Si ni tunafungua moja tena robo, unauvuta hivi kidogo kwa sababu ya size ya Mayele. So kama kuna mlango mkubwa umefunguka, huo mlango mkubwa unafunguka kwa ajili ya baraka kubwa. Kumbe tunayo milango ya aina tofauti tofauti. Tunayo milango mikubwa kwa ajili ya baraka kubwa, tunayo midogo kwa ajili ya baraka ndogo. Inawezekana baraka unazoziishi leo ni ile milango midogo imefunguka. Ninatamka leo neema ya tofauti ya kuifungua milango mikubwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango mikubwa iko mbele yako. Maandiko hayasemi amejenga mlango mkubwa na huo ukafunguka. No, mlango ulikuwepo. Kwa maana nimefunguliwa, sio nimejenga mlango mkubwa, nimefunguliwa. So that means huo mlango ulikuwepo. That means tunayo milango mbele yetu mikubwa. But guess what? Haijafunguka. Umewahi kukutana na tajiri alafu ni bwana mdogo tu? Na ameokoka, Yesu ni Bwana. Anafanya vitu mnajiuliza anafanyaje fanyaje? Anawezaje wezaje? Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, tulikuwa tunaongea sehemu moja tumekaa. Anasema unajua siku hizi biashara nyingi ni za kipepo. Nikasema kwa nini unasema hivi? Akasema unashangaa duka halina hata wateja wengi, lakini huyo mtu anapoenda China kufunga mizigo amekaa business class. Ni uchawi tu. Nikamwangalia yule mtu kimoyomoyo nikasema huyu kuna mlango haujafunguka kwake. So wakati mwingine watu wa Mungu, usipimanishe mapito yako na baraka ya mtu mwingine. Kuna sehemu we uko leo, wenzio walishavuka hapo, wako eneo lingine. So ukimuona mtu yupo kwenye nyakati yake ya baraka, we hujaifikia nyakati ya baraka, maana yake yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. So hayo ambayo kwako saa hii hayawezekani, wenzio walishavuka hako kaeneo, wamesogea kwenye wakati mwingine. Ndiyo maana jifunze kuheshimu baraka za watu wengine, ili mbingu zijue moyo wako umenyoka na we utendewe. Sasa mtumishi wa Mungu anasema hivi, nimefunguliwa mlango mkubwa, tena sio wa kawaida, ni wa kufaa sana. Yaani kuna milango mikubwa ya kufaa, halafu iko milango mikubwa ya kufaa sana. Now hapa anasema mlango uliofunguliwa number 1 ni mkubwa, number 2 ni mlango wa kufaa sana. Hebu weka mkono wako hivi juu, sema Baba katika jina la Yesu. Sema ukimaanisha, sema Baba katika jina la Yesu. Sema ni maombi yangu, kila milango mikubwa na milango ya kufaa ifunguke mbele yangu katika jina la Yesu.
Mikubwa na milango ya kufaa ifunguke mbele yangu katika jina la Yesu.
Rudia tena, kila milango mikubwa na ya kufaa sana ifunguke mbele yangu katika jina la Yesu.
Kila milango mikubwa na ya kufaa sana ifunguke mbele yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mwanangu ninayekupenda sana, milango mikubwa ikifunguka ya kufaa sana ikifunguka, unajua unachotarajia kukutana nacho. Haleluya. Usije kusema tena umelogwa na ni mlango umefunguka. Watu wanaanza kukuinukia. Chap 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 chap, wanakuinukia. Ukijiuliza ni kwa nini wamekuinukia, mbona haujawakosea? Jibu ni hili hapa. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kumbe ukifunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, mlango mkubwa una attract watu wengi wa kukupinga. Kwa lugha nyingine, walio tayari milango mikubwa kufunguka wawe tayari kwa ajili ya vita Mbingu zijue hata vita ikiinuka bado unaweza kusurvive, maana milango mikubwa ina maadui wengi na wakubwa pia. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nilikuwa na tafakari ili andiko. Number 1, utajuaje ya kwamba kuna mlango umefunguka? Unajuaje mpendwa kwamba kuna mlango mkubwa umefunguka? Na utajuaje kwamba kuna mlango mdogo umefunguka? Jibu ni hili hapa. Dalili ya kukuonyesha kuna mlango mkubwa umefunguka, utaona namba ya wanaokupinga inaongezeka. Namba ya wanaokunyoshea vidole inaongezeka. Hizo ni dalili za kukuonyesha kwamba kuna mlango umefunguka. Na kwa ajili ya Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema wanaonipinga ni wengi. Milango inapofunguka, namba ya wapinga. Hebu Ezekiel, kitabu cha Ezekiel. Ngoja nikuonyeshe kuna kitu hapa nilikiona kizuri. Ezekiel 11:1. Niweke hapo mtumishi wa Mungu niwaonyeshe kitu hapa kizuri kitakusaidia kuongeza uelewa. Hebu weka hapo. Ezekiel, nani amekiona mtumishi wa Mungu? Angalia huko na huko.
Ezekieli 11 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Biblia inasema, tena Roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana,
Tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Aha.
lililoelekea upande wa mashariki.
Ndiyo.
Na tazama, mahali pa kuingilia palango
Natazama mahali pa kuingilia palango.
walikuwako watu 25.
Hold up. Wakorinto wa kwanza 16:9. Niangalizie hapo. Baki hapo. Wakorinto wa kwanza 16:9. Turudie pale. Wakorinto wa kwanza 16:9. Haleluya. Hii baki hapo. Nataka tu mtu asaidie kuangalia. Wakorinto wa kwanza 16:9. Kuna kitu kizuri hapa mtu ajifunze. Anasemaje? Umepaona?
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
na wako wengi wanipingao.
wanaompinga baada ya mlango mkubwa kufunguliwa ni wengi. Now angalia kwenye Ezekiel na 11:1 anasema kwenye lango, kwenye lile lango kuna namba ya watu 25. Hawa watu 25 wanafanya nini? Malizia hilo andiko. Weka pale.
Yes.
Aha.
Na
Mahali pa kuingilia, aha,
walikuwako watu 25.
walikuweko watu 25. Aha.
Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Aha. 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 Hold hapo, afu utanifuatia mstari unaofuatilia. Angalia. Kwenye lango kuna watu 25. Na hao watu 25 sio vidagadaga, ni wakuu wa watu wao, yani viongozi wa falme za giza ndio wanaokaa kwenye malango ili kukupinga usiingie kwenye ile baraka. Weka mstari wa pili hapo unafuatia Ezekiel 11:2, weka faster.
Mstari wa pili unasema, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale
Anasemaje? Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale.
watungao uovu
Namba 1, wanatunga uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mlangoni kuelekea kwenye baraka kunakuwa na watu wanaitwa wapingaji. Hao wapingaji wakikaa kwenye milango wanazo assignment wamezicategorize kwenye maisha yako. Number 1 anasema watungao uovu, alafu
na kutoa mashauri mabaya
na kutoa mashauri mabaya.
ndani ya mji huu.
Ndani ya nini? Wamekaa mlangoni, kwenye mlango ambao unapaswa kukuvusha wewe kukupeleka viwango vingine. Halafu kama hiyo haitoshi, wakiwa hapo wanatunga uovu, wanaubebesha juu yako, Wako watu leo hapa hawana raha kwa ajili ya uovu waliotungiwa na waovu umewekwa juu yako. Nimekuja kusema hivi kwa sababu tumejua ya kwamba iko milango mikubwa inafunguka mbele yetu, na inapofunguka maandiko yanasema adui wanajipanga, wanaanza kutunga uovu. Wakitunga uovu, ukiusikia unanyong'onyea, unarudi ndani. Si ulikusudiwa kutoka? Listen, ngoja nikusaidie kuelewa hivi. Kazi ya milango, wengi maombi yenu mliomba mbele za Mungu, mnaombaga tu milango ya kutoka kwenda kwenye baraka. Bwana Yesu, nifungulie mlango wa ndoa, nifungulie mlango wa kazi, nifungulie mlango. Kwa hiyo wengi wa watu waliookoka wanaamini kazi ya milango ni kutufungulia tuweze kuingia kwenye baraka. Habari ya tofauti ni hii. Kazi ya milango ni kweli inaweza kufunguka uingie kwenye baraka, lakini kazi nyingine ya mlango ni kufunguka ili utoke kwenye mateso. Ili utoke kwenye mateso ni lazima pia mlango ufanye nini? Ufunguke. Hicho unachokipitia leo, ili utoke kwenye hicho unakipitia leo, ni lazima mlango ufunguke wa kukutoa. Weke mwanangu Mathayo 23 mstari wa 13. I want to show you something hapa.
Mathayo 23 mstari wa 13.
Mathayo 23:13.
Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Aha.
wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii,
Aha. Nyinyi wenyewe hamuingii, halafu
wala wanaoingia hamwachi waingie.
wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Kumbe kuna mtu anaweza kusimama hivi mlangoni, sio tu pepo, sio tu mchawi. Amesema watu gani? Mafarisayo na waandishi. Apewe sifa Yesu. Kama mfarisayo au mwandishi anaweza kusimama kwenye mlango ili usiingie, mlokole mwenzio anaweza kusimama kwenye mlango ili we usipite kwenda kwenye baraka yako. Ndiyo maana haya maombi tunaombaga kama vichaa. Unavyofyatua watu walioko kwenye milango yako ya baraka, unafyatua kama kichaa, unafyatua kama ujielewi hivi. Akiweko mlokole mwenzio, akiweko shemasi mwenzio, mchungaji mwenzio, mshirika mwenzio, as long as anakaaga mlangoni kuzuia baraka, unapita naye kama mtu aliyekaa kwenye SGR alafu anagongwa na kesi itakuwa yake, amekugonga wewe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema inaweza kuambatana na wewe. Wakiiona spidi yako, kuna watu wataogopa kukaa milangoni. Wengine wanakaa milangoni kwa sababu wanaijua spidi yako ni ya jongoo. Nimekutoa kwenye spidi ya jongoo, nimekuweka kwenye spidi isiyo ya kawaida ambayo yoyote atakayesogelea auone moto wa spidi yako hawezi kucheza na wewe. Watu wanacheza na wewe kwa sababu wanaiweza spidi yako. Ninamusihi Bwana akuongezee spidi ili upepo tu ukipita wajue hii nikikaa nimekwisha. Hiyo neema inaweza kuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Wangapi wako tayari kwa ajili ya hiyo spidi? Bwana anaachilia spidi ya utisho. Unapewa spidi ambayo wakikuona wanapisha kabla. Nisikilize mtumishi wa Mungu, matrafiki hawa hawakaagi katikati kila gari kufanya hivi. Ina depend on speed ya gari inayokuja. Anaweza kusimama katikati afanye hivi kwa sababu kuna gari unaona trafiki anafanya, halafu hapo anatafuta simu. Yaani unapita spidi ambayo wakisema pia wawasiliane na falme zingine za giza pia zinachelewa. Frequency kabla haijakamata we ushafika kwenye hatima ambayo Jehova ameikusudia. Wangapi wako tayari kwa ajili ya hiyo spidi? Ninamsihi Jehova hiyo spidi iwe juu yako by force, by fire, kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Hiyo spidi iwe kwako. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19, angalia kuanzia mstari wa 11, ni kuonyeshe kitu hapa.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11.
Biblia inasema, kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu.
Ehe. Rudia tena.
Kisha wakawapiga hao watu
Kisha wakawapiga hao watu walioko chumbani, walioko sebuleni, walioko mlangoni.
mlangoni, mlangoni,
Maandiko yanasema kisha wakawapiga nini? Jiwe.
upofu
Maandiko yanasema kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni. Kwa nini?
kwa upofu,
Kwa upofu. Malizia.
wadogo kwa wakubwa,
Wadogo kwa wakubwa.
kwa wakubwa.
Kwa lugha nyingine nisikilize, adui walioko kwenye milango yetu ya baraka, kuwatoa hivi mmoja mmoja, watu 25 ni kama umeajiriwa kuwatoa, inakuchelewesha kufika pale mbingu zimekusudia ufike. Na maandiko yanakupa namna rahisi ya kudili na adui zako wa mlangoni, nao ni kuwagonga upofu. Wakigongwa upofu, hakuna mtu anafanya biashara ya kumtoa mtu mlangoni. Si ni wao walijipeleka kwenye hii milango yetu. Sisi hatuna muda wa kushughulika kumtoa mtu kwenye milango aliyojipeleka. Sisi tukikugonga upofu hutaweza kutuzuia, maana tunakupiga upofu alafu tunapita katikati yao, tunatokea upande wa pili katika jina la Yesu Kristo. Mtu anayeelewa apige makofi kwa Yesu. Itakuweko juu yako neema ya kupita katikati ya adui zako, maana wamegongwa upofu, wamebaki milangoni na wanaziona baraka zikimiminika juu yako. Wangapi wako tayari kwa ajili hiyo? Sema, kila adui yangu aliyo kwenye mlango wangu
Kila adui yangu
Aliye kwenye mlango wangu apigwe upofu, apigwe upofu, apigwe upofu kwa jina la Yesu.
apigwe upofu. Sema apigwe upofu. Sema apigwe upofu kwa jina la Yesu. Wakipigwa upofu wanabaki pale pale, alafu sisi tunapita katikati yao. Maandiko yanasema wakamchukua Yesu wakataka kwenda kumtupa. Haleluya. Walipokusudia kumtupa, maandiko yanasema lakini yeye akapita katikati yao. Hey, bado hujaelewa mwanangu. Iko raha kupita katikati ya adui. Wametega nyavu, wametandaza mitego, lakini ashukuriwe Bwana anayeachilia vipofu wainuke katikati ya maadui ili tuziendee zile baraka. Nami natamka kwa jina la Yesu, wamekuchelewesha vya kutosha, wamekuzuia vya kutosha. Iko neema kwenye ibada hii ya kupita katikati ya adui zetu, maana watakuona kwa jina la Yesu. Wengine watasikia tu manukato, watasema hii perfume ni ya fulani. Hapo ushapita, umetokezea upande wa pili. Piga kelele, sema iwe hivyo.